Migodi iliyokuwa inazalisha makinikia hapa Tanzania ni migodi miwili tu, mgodi wa Buzwagi pamoja na mgodi wa Bulyanhulu. Hii ndio ilikuwa inazalisha makinikia. Kwa hiyo tulikubaliana mfumo tuubadilishe. Kama mnavyokumbuka, tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka 2020 nadhani tulisaini makubaliano na kampuni ya Twiga. Barrick pamoja na Barrick pamoja na serikali tuliunda kampuni ya ubia inaitwa Twiga. Katika makubaliano yetu tulikubaliana hivi, ule utaratibu wa kusafirisha makinikia kwenda kuyachenjua halafu uje tulipe, tuachane nao. Tufanyeje? Haya makinikia yauzwe kama madini. Kwa hiyo tunachukua sampuli kwenye yale makinikia tunapeleka kwenye maabara tatu na timu tatu zisizojuana. Moja, tuna maabara yetu iko Dar es Salaam, tunapeleka SGS na kampuni nyingine na maabara nyingine ya hapa kwetu ya GST. Tunapima, tunalinganisha makinikia haya yana aina gani ya madini. Matokeo yake tulichokipata kutoka mwaka 2020 tulivyosaini tarehe 24 mwezi wa pili, mwezi uliofuata mwezi wa pili, Barrick Twiga wakaleta maombi ya kuuza makinikia, wamepata mteja. Kwa katika kipindi hicho mpaka kufika Machi 2010, 2021 tulikuwa na makontena 1600 ambayo tayari kwa yameshauzwa. Na mchango wa makinikia yenyewe katika mapato yake yote kwenye zile fedha tulizosema bilioni 584, asilimia 2.5 inatokana na mauzo ya makinikia. Na sasa tunakoenda, migodi ya Bulyanhulu inaanza kuhama kwenye uzalishaji wa makinikia na kuzalisha gold ore, kwa sababu wameona gharama ya kuyauza hapa hapa nchini, na kulikuwa na mambo mengine ambayo kwa kweli sio muhimu kuyasema hapa, ambayo yalikuwa hayatupi faida kama nchi. Wameanza sasa kushift kutafuta teknolojia ya kuzalisha matofali, vitofali vya dhahabu, gold ore, badala ya kuzalisha makinikia. Na nataka niwahakikishieni kwamba sasa hivi kwenye makinikia haya mnayoyaona yanayozalishwa, tunachaji kila aina ya madini yaliyomo. Huko tulikotoka tulikuwa tunachaji dhahabu na silver, pengine na kopa. Leo tunachaji mpaka iron iliyomo. Tunajua iron iliyomo ni kiasi gani, ina uzito kiasi gani, mrabaha wake ni huu. Maana yule aliyekuwa anatuambia kwamba kuna madini mengine ni byproduct, ni uchafu, wewe uchukulie uchafu, lakini sisi tunataka yanunuliwe kama madini. Wewe ukienda kuyatupa utajua mwenyewe. Tunashukuru kwamba hivi sasa tumeelewana vizuri, tunakwenda vizuri. Na Shaloni, nimalizie tu moja la ambalo linalingana na dadangu hapo West Africa. Hawa wachimbaji wadogo au mauzo yanayofanyika kwenye masoko, zaidi ya asilimia 30 ya mauzo yote ya dhahabu mnayoyaona yanakuwa traded kwenye masoko yetu. Yamebakiza makampuni makubwa ambao wana mikataba yao wanasafirisha kwenda kwenye masoko yao ya nje.